Ndugu zangu, katika tafakari ya mfungo wa Kwaresima, toba na mageuzi katika maisha yetu ni kitu cha msingi. Kwaresima haitakuwa na maana kama hakuna hamu ya mabadiliko usiokuwepo moyoni mwetu. Lazima kipindi hiki tuwe na hamu kabisa ya kubadilika. Na kitu cha msingi na cha kwanza kinachopaswa kubadilika ni mtazamo wetu wa dhambi. Ndugu zangu, hapa katika somo la kwanza katika siku hii ya leo, Nabii Ezekieli anatuambia kwamba mtu mbaya akigairi na kuacha dhambi zake alizozitenda na kuzishika amri za Mungu na kutenda yaliyo halali na haki, hakika ataishi na hatakufa. Na kinyume chake, mtu mwema akianza kutenda dhambi, yale yote mema uliyoyatenda yatakuwa yamefutika. Lakini anamalizia kwa kusema, je, mimi Bwana nafurahia kufa kwake mtu mwovu? Asema Bwana. Si afadhali kwamba agairi na kuacha njia zake na aishi? Ndugu zangu, kuna kitu kimoja ambapo sasa hivi imesha iwaingilia ulimwengu na labda hata sisi, dharau ya dhambi katika maisha yetu. Tunafikiria kwamba tunaweza kutenda dhambi na mambo yanaenda kama kawaida, kwa sababu labda tunataka kuona kwa dakika hii na dakika ile ile tunapotenda dhambi, labda tungeona hasara tunayoweka moyoni mwetu katika jumuiya tunakokaa na hata katika ulimwengu nzima. Hatuoni, lakini kila mmoja wetu kwa dhambi anazotenda kwanza atajibika mwenyewe, na sio kwamba kwa sababu zamani nilikuwa mtu wa ibada sana, sasa naweza kuishi kwa namna ninavyopenda mimi. Nilipokuwa huko paroko Manyoni, kulikuwa na kitu kimoja kilichonifanya nicheke sana. Nilikuwa naona mara nyingi vijana wengi walikuwa wapo kanisani, lakini wazee hawakuwepo. Hasa nilipokuwa naongea na wazee, nilikuwa nasema, mbona nyinyi zamani mlikuwa nakuja sana, sasa hivi hamuji? Asema sasa ni zamu ya vijana tu, sisi tumeshafanya zamani, tumeshasali, sasa wao ndio wasali, sisi tupumzike. Sasa bahati mbaya nafikiri kwa wengi wetu ndivyo inavyokuwa. Tunafikiria ya kwamba labda zamani kwa kuwa tulikuwa wema, sasa tunaweza kutenda dhambi, haina shida, mambo yatapita. Ndio maisha, ndio watu walivyo, ndio wote wafanyavyo. Ndugu zangu, kila mmoja wetu atawajibika kwa dhambi zake mwenyewe, kwa kila dhambi anayoitenda. Hata kama huoni pale pale hasara unayojitia wewe, unayoitia jumuiya unapoishi, familia yako, mahali unapofanya kazi na hata ulimwengu mzima. Mungu anarudia kusema kila mmoja atawajibika kwa dhambi zake mwenyewe. Kwa hiyo kitu cha kwanza tujiulize, kama mimi naona kwamba dhambi zangu ninazozitenda zina sababu za kuweza niende nikaungame, nisamehewe, nianze tena safari yangu, au basi nitafanya baadaye, au labda wakati wa Pasaka, au sijui wakati gani. Wote mbona tunaishi vizuri hata hivyo, mbona hamna shida? Ndugu zangu, tunaua dhamiri yetu, tunaifanya iwe sugu, na hii ni hatari sana, kwa sababu kutenda dhambi mara moja mara mbili sio hoja sana, ni hoja kwa sababu tunajitia huko katika amri, katika hali ya mauti. Lakini mara nyingine tunaweza kutoka pale katika yale makosa, lakini tukisha yazoea, yakishabadilika kuwa mazoea au kawaida ya maisha yetu, ndugu zangu, kutokana na uzoefu wa kila siku, tunapozoea kufanya kitu fulani kwa muda mrefu, mwishoni kuacha ni ngumu sana. Ni kwa sababu mzizi ule umeshapata kina ndani ya maisha yetu kiasi ambacho hatuwezi kutoka kirahisi katika mazoea yale.
Na ndiyo sababu hata kama unarudia mara nyingi kosa, ni vizuri kuungama kila mara ili mzizi ule usiwe ukarefuka katika maisha yako. Mungu atakusaidia. Yeye anataka afadhali mtu aishi. Mimi sitaki, naona hiyo faraja anayotupatia Mungu, mimi sitaki binadamu aweze kufa, nataka aishi. Na kila mara utakapopata hamu na uamuzi wa kuwa tofauti katika maisha yako, uamini kwamba Mungu yupo pamoja nawe, anakusaidia. Lakini moyo huo unao, unataka kweli kubadilika? Mfungo wa Kwaresima, kama tuna moyo wa kubadilika, mnapita hivyo hivyo tu. Haidhuru hata kama utakuwa umesali kidogo zaidi, umefanya kidogo zaidi, lakini huna hamu ya kubadilika kimsingi katika mazoea yako, ya mapungufu yako, hata kama sio dhambi kubwa sana, lakini mazoea tu ya kuishi hivyo hivyo tu, basi mfungo wa Kwaresima utapita na hakuna kitakachotokea. Kweli tutasherehekea Pasaka, tutapeana heri, lakini hakuna cha ukweli wowote katika heri tutakazokuwa tunapeana. Ni maneno matupu tu, usiokuwa na mshiko wala matunda ndani yake. Hilo ni jambo la kwanza. Tujiulize kama mimi nimezoea dhambi, nimezoea maisha ya dhambi, au nina moyo wa kuweza kubadilika, kwa sababu nitajibu binafsi kwa yale ambayo nimeyatenda. Na jambo la pili, Yesu ametushtua sana. Ukitaka kutoa sadaka ni kitu kizuri sana. Ukitaka kutoa sadaka na unakumbuka kwamba mwenzako sio wewe una shida naye, ni yeye ana shida nawe. Yeye kosa lake sio lako, lake. Acha sadaka yako, wewe ukajipatanishe naye, kisha utoe sadaka. Mara ngapi sisi tunatoa sadaka, tunakuja kanisani, tunampokea Yesu, lakini kuna mafarakano ndani ya familia, ndani ya jumuiya, mahali tunapofanya kazi. Tunaona kwamba maisha hayo yako nje ya kanisani, ya pale mambo ndivyo yalivyo. Baadaye nakuja na sali, natoa sadaka, hivyo na hivyo. Yesu ameweka wazi kwamba upendo na msamaha katika maisha ya Mkristo ni kitu cha msingi sana. Bila hivyo, bila msamaha na upendo, hatuwezi kuishi kama Wakristo kweli. Na mfano alitupatia yeye, tunavyoona katika msalaba wake: Baba, wasamehe, hawajui wafanyalo. Mara nyingine hatuwezi kubadilisha, ni kweli, mazingira ambayo yamejengeka katika familia, katika jumuiya, katika mahali tunapofanya kazi. Hatuna uwezo sisi wa kulazimisha mazingira yabadilike, lakini sisi tusiwe wachochezi ya ule mgawanyiko, wa ule mafarakano. Sisi kila mara tuwe na moyo wa kujenga amani, utulivu, msamaha, moyo wa kuanza upya, hata kama mwenzako hatapokea, lakini wewe usiwe mtu wa kukaa wewe na hivyo na mimi nitakuwa hivyo. Wewe unanyamaza na mimi nitanyamaza. Wewe unanuna na mimi nitanuna. Wewe unakasirika na mimi nitakasirika. Si nafanya kama unavyofanya wewe, si tunavyojibizana. Nafanya kama unavyofanya wewe. Ndugu zangu, najua ni ngumu sana, ni rahisi kusema, lakini naamini kwangu hata kwako ni ngumu sana. Tuwe wajenzi wa amani, furaha, uelewano, kwa sababu bila kufanya hivyo hatutakuwa mashahidi kweli wa habari njema ya Injili. Mungu atusaidie. Kwaresima ya mwaka huu usiwe Kwaresima ambapo ni mtiririko wa maisha ya kawaida, hakuna mabadiliko tunayotaka yatokee. Tuwe wajenzi, wajenzi wa amani, upendo na msamaha. Ni wajibu wetu, na baadaye hata tutakapokwenda mbele ya Mwenyezi Mungu kutoa maombi yako, utaenda ukiwa na moyo ambao umetakata. Baba, mimi nimekuomba msamaha kwa dhambi zangu, lakini najua bado hali katika familia, katika jamii, katika mahali popote pale sio nzuri. Siwezi kufanya zaidi, nikisema mambo yataharibika zaidi. Namuombea mwenzangu, namuombea mfanyakazi mwenzangu, namuombea yule yeyote ambaye ana moyo ambayo sio nzuri. Unajua ndugu zangu, kila jema tunalotenda tunaweka hali nzuri Katika jamii, familia na kadhalika. Na kila mara tunapofanya kitu kibaya, tunaweka hali mbaya katika jamii, familia na kadhalika. Sisi tunaweza kujenga kwa matendo yetu, au wema au uovu. Tusifikirie kwamba kwa kuwa tuioni hapa kwa macho hivyo hivyo hakuna kitu kinachotokea. Kinatokea sana, kinatokea sana. Mungu atusaidie katika mfungo wa Kwaresima mwaka huu. Basi tuwe na moyo wa kubadilika, tuwe tunajua uzito wa dhambi zetu, tuzijute. Mungu atatusamehe na atatusaidia, na tuweze kweli kuwa hata kadogo na mabadiliko. Tutaishi kwa toba zetu, kwa sababu Mungu anafurahia toba zetu na anasaidia jitihada zetu ya kubadilika. Tumsifu Yesu Kristo. Na sasa tukae kimya kwa dakika chache ili tuweze kuyatafakari hayo tuliyoyasema.